Wameliita jambo ambalo linapofusha, lakini wengine wakalipa majina mbalimbali, na kwa hivyo swala la rushwa ni ajenda kubwa sana duniani. Kila nchi na kila pahala wana namna yao wanavyoshughulika na rushwa, na kwa hivyo kupata fursa ya kushirikiana nyie hapa leo pamoja na uzoefu ambao chombo hiki cha TAKUKURU kimepitia, lakini tuna kila sababu na sisi kutafuta namna ya kuongeza mbinu, mikakati kupitia mfumo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajitahidi sana kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa kwa ajili ya ustawi wa watu wetu na maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyosema katika hotuba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwamba hatua mbalimbali zimefanyika zenye mafanikio makubwa, na nafahamu kwamba mko katika mchakato wa kuandaa marekebisho ya sheria ya TAKUKURU, ambapo ikifikia hatua fulani nzuri na sisi tutaipeleka bungeni. Kwa hivyo fursa hii mnayoipata leo ni nzuri sana ya kujitafakari TAKUKURU ilikotoka na ilipo sasa, mafanikio lakini na mapungufu ambayo yapo. Na kwa upande wa serikali, serikali imejitahidi, sehemu ya serikali na hasa serikali ya awamu ya sita, kuhakikisha kwamba inasaidia chombo hiki kuweza kufanya kazi yake na majukumu yake vizuri. Hatua nyingi za makusudi za kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa zimefanywa, ikiwa ni pamoja na kutungwa na kuboreshwa sheria mbalimbali za kuanzishwa na kuimarishwa kwa taasisi simamizi za tawala bora kama vile hii TAKUKURU, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Ofisi ya Mkaguzi wa Hesabu za Serikali. Aidha, serikali pia imetengeneza mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, yani the National Anti-Corruption Strategy and Action Plan, unaowashirikisha wadau wa ndani na wa nje ya Tanzania katika mapambano dhidi ya rushwa. Utekelezaji wa mkakati huu umepanua wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano haya na umewezesha uboreshwaji wa sheria na mifumo mbalimbali ya utoaji wa huduma kwa umma, hivyo kupunguza matukio ya rushwa. Katika jitihada hizi, Tanzania imesaini pia na kuridhia itifaki ya mikataba ya mbalimbali ya kikanda na kimataifa ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambapo imetusaidia sana katika kuleta mashirikiano na mataifa na taasisi nyingine kudhibiti tatizo la rushwa. Ipo itifaki ya Jumuiya ya Afrika ya Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, lakini pia upo mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia ushirikiano wa Tanzania na nchi nyingine kupitia TAKUKURU na taasisi nyingine za kiserikali umekuwa na mchango chanya katika mapambano dhidi ya rushwa. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imeendelea pia kuchukua hatua za makusudi kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa. Na nirejee baadhi ya hatua ambazo serikali imechukua. Mosi, serikali imeimarisha TAKUKURU kwa kuongeza bajeti ya utendaji kazi. Bajeti yenu imeongezeka na nyinyi ni mashahidi. Ongezeko hilo la bajeti limeiwezesha TAKUKURU kuendelea na mradi pia wa ujenzi wa baadhi ya mikoa na wilaya na ofisi za makao makuu hapa jijini Dodoma. Na ni wiki iliyopita tu nilitembelea mradi wenu wa ujenzi wa makao makuu ya ofisi ya TAKUKURU ambao utagharimu kiasi cha bilioni 22. Nawapongeza sana kusimamia jengo lile. Changamoto zile ndogo ndogo tulizoziona basi mzitahidi sana kuzishughulikia kwa kushirikiana na mkandarasi na mtaalamu mwelekezi. Aidha, pia serikali imeipa TAKUKURU ajira mpya za watumishi 670. Hatua hii itaongeza nguvu katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Nitumie fursa hii kuwasihi watumishi wote wa TAKUKURU wakiwemo waajiriwa wapya kujituma na kutumia weledi katika kuimarisha mapambano haya dhidi ya rushwa. Taifa lina matarajio makubwa, na hivyo tumieni dhamana hiyo mliopewa kwa uaminifu, uadilifu na uzalendo katika kuwatumikia Watanzania. Ndugu viongozi wa TAKUKURU, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwaka 2021 Rais Samia aliagiza kuwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ipitiwe na kuifanya iendane na wakati. Niwapongeze kwa kuwa nimesikia kwamba mnaendelea na hatua hizo. Fursa mnaipata leo ya kuwa hata na wadau wengine akiwemo mzee wetu Mzee Edward Hosea, ni fursa nzuri ya kuangalia gaps zilizopo ili tutakapokuja na marekebisho ya sheria kama nilivyosema awali, iwe kwa kiasi kubwa imeshughulikia mapungufu mengi yaliyokuwepo. Tupo katika zama ambazo mambo mengi yanafanyika kupitia TEHAMA. Ni lazima sheria yetu mpya sasa ijikite katika maeneo hayo. Lakini tuko kwenye wakati ambao kizazi hiki kinabadilika kwa kasi kubwa kutokana na mabadiliko yanayotokea duniani na misukumo mbalimbali, ambapo haiwezi ikaacha rushwa bila na yenyewe kubadilika tabia yake. Ni lazima kuwa na muono wa mbele wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa kisheria na mfumo ya utendaji ambao utaakisi na kupambana, kwa sababu chombo chetu hiki pia kinapambana. Unapopambana ni lazima uwe ahead of the technology, ahead of the human behavior, ahead of everything. Kwa hiyo hii you cannot be ahead bila kuwa na research na muono wa mbele wa namna ambavyo utapaswa kupambana na hili gonjwa kubwa ambao wengine wameliita kansa, wengine wakasema linapofusha. Ni lazima uhakikishe kwamba unakuja na mbinu ambazo zitasaidia sana kuhakikisha kwamba rushwa inakoma au inapungua kwa kiasi kikubwa. Ni imani yangu kwamba mkutano huu utakuwa unawapa fursa ya kujadili kwa uwazi na kwa ukweli kabisa juu ya hali halisi ya rushwa hapa nchini. Mazingira ya rushwa yamebadilika sana. Ziko rushwa zinazokera, yaani kila kukicha zinawakera watu, na hizi zinaitwa rushwa ndogo ndogo. Hatuzishughulikii sana, na hizi ndizo ambazo wananchi wetu kwa asilimia kubwa ndizo wanazochukizwa nazo. Ushahidi ni namna ya utoaji wa huduma zetu za kijamii. Tuangalie kwenye mifumo ya elimu, elimu ya chini, elimu ya kati na ya vyuo vikuu. Kuna changamoto zinazolalamikiwa nyingi sana kwenye utoaji wa huduma za afya kwenye hospitali zetu, lakini kwenye masuala ya kodi, ofisi za TRA, lakini ofisi za license mbalimbali. Mtu anatengeneza ukilitimba, tuna urasimu tu fulani tu, na wanaishi hapo wakijipatia, wakitengeneza ugumu, kwa sababu dalili ya kwanza ya rushwa ya kimazingira ni mtu anapotengeneza ugumu wa huduma ambayo ilipaswa kuwa nyepesi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kukiuka mikataba ya huduma kwa wateja ambayo tumehimiza kwamba kila taasisi itengeneze mkataba wa huduma kwa wateja. Hiki kinachukua muda gani? Hiki kinataka requirements gani? Mkataba ule wa huduma kwa wateja ni muhimu sana kwa taasisi ya TAKUKURU kuwa na kila mkataba wa huduma kwa wateja kwa taasisi zote, ili iwe kama ndiyo checklist ya kuangalia namna huduma inavyotolewa. Nikitoka hapa mimi Na wewe tukatoka hapa tukaenda pale General Hospital, tukasimama mahala kama hatuonekani, tukaangalia movement tu ya pale OPD. Kama kukiwa kuna daktari anayefanya vizuri, kama kukiwa kuna nesi anayefanya vizuri, au kuna mhudumu anayefanya vizuri, hakika utamuona kwamba huyu anafanya vizuri. Lakini kama kutakuwa kuna anayefanya vibaya, ambaye analeta janja janja ya kutengeneza mazingira ya ugumu wa huduma ili kutengeneza namna ya kupata kitu chochote, hakika utamuona pale bila hata kuuliza. Hizi rushwa ndogo ndogo, hizi rushwa ndogo ndogo zinawakera sana wananchi kuliko hayo mabilioni makubwa ambayo wananchi hawajui. Kwa huku chini tupashughulikie. Hapa katikati kwenye virushwa rushwa hivi, mmemkamata afisa manunuzi wa halmashauri fulani na nini na nini, amefanya nini nini, wamekiuka nini mchakato na nini. Hapa tunapashughulikia shughulikia kwa sababu ya urahisi wa ushahidi. Lakini huku pia kwenye marushwa makubwa huku ya miradi mikubwa, huku ndio kwenye tatizo kubwa zaidi. Kwa sababu mtu akifanikiwa kushawishi kwenye mradi wa trilioni 1, akisema apate 0.04 tu, huyo yuko tayari kufa, lakini atakuwa ametuathiri kwa kiasi kikubwa. Ziko barabara zetu hapa zimejengwa kwa fedha nyingi ya Watanzania, lakini barabara zile zinabanduka baada ya muda mchache sana, yaani hata miaka 3 haifiki, 2 haifiki. Hivi tukishughulikiana kweli kuna ubaya? Kwa hiyo wakati mwingine chombo chetu hiki ni lazima kitengeneze, na ndio nasema tunaenda hata kwenye sheria, hata kiruhusiwe kufanya mapitio, yani to go retrospective, kuangalia integrity. Kama Simbachawene alisimamia mradi huu, then huu mradi umekuwa hauna matokeo. Kama ni jengo limecrack, linataka kuanguka, kama ni barabara imebanduka, yani lami pale haipo. Ukiangalia baada ya kutandika lami wakandarasi wameshaondoka, unaenda unashangaa pale ni sijui hata si nchi ngapi haifiki, tayari ni shimo na unaona udongo. Sasa hapa hii barabara ilikuwaje? Mkataba wake ulikuwepo. Lazima turudi nyuma na tushughulikiane. Tusiposhughulikiana, ndugu zangu, tutakuwa hatusemi wa kweli kwa dhamira zetu, lakini hatusemi wa kweli kwa nchi yetu, kwa sababu rushwa ni tatizo kubwa. Na kuna rushwa zinazoonekana kabla, unaweza ukazizuia. Ziko nyingine hazionekani mpaka baadaye ufanye postmortem. Kwa lazima tuhakikishe tunatengeneza sheria ambazo zitatusaidia kuweza kudili, hata kama nimestaafu, kama nilishiriki uozo, kwa kweli nishughulikiwe tu. Tukifanya hivyo, nimeona nchi zingine wanafanya. Tukifanya hivyo ndipo tutakapoogopa. Sio kama mimi nimefanya fanya. Sasa hivi imefikia mtu analikoroga hapa, anafanya aliyoyafanya, halafu anatafuta uhamisho, anahama. Eti ndio basi amemkamata. Sasa hivi angalau tunawarudisha, tutarudi pale. Nenda ukajibu pale ulipotoka. Sasa tuendelee na kwenye miradi. Kama jambo limeleta tatizo baada ya miaka michache, huyu mtu aliyesababisha tatizo, waliosimamia hawa wote wakamatwe, wahojiwe, kwa sababu hii haiwezekani umejenga barabara afu miaka 3 barabara hiyo haipo. Lazima tufike huko, lazima tufike huko. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais amesisitiza haya sana wakati akipokea taarifa ya CAG na taarifa yetu, taarifa yako ya TAKUKURU, alisisitiza sana juu ya kuchukua hatua bila muhali. Tuendelee na tufanye hivyo. Niwapongeze sana TAKUKURU kwa mafanikio makubwa. Na tumesikia mkurugenzi mkuu akieleza kuwa katika kipindi cha mwaka uliopita TAKUKURU iliokoa na kudhibiti jumla ya bilioni 171 milioni 955 laki 672,761 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, na kiasi cha shilingi bilioni 11 milioni 472 na 92,799 Kati ya fedha hizo kimewekwa kwenye akaunti ya ofisi za ofisi mbalimbali za serikali na shilingi bilioni 160 milioni 485 laki 537,962 zimedhibitiwa kwa kurejeshwa kwenye miradi ya maendeleo iliyokusudiwa na wananchi, vikundi au vyama vilivyokuwa vimedhulumiwa. Kwa hiyo hii kwa kweli ni mafanikio makubwa na ninawapongezeni sana. Ndugu viongozi wa TAKUKURU, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nisingependa kurudia sana kutaja mafanikio mengi ambayo kwa kweli yamefanyika katika kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia uendeshaji wa mashtaka au uelimishaji wa umma, na kwenye eneo hilo pia mmejitahidi, mmefanya vizuri sana, hongereni sana. Mkutano huu kama nilivyosema ni muhimu iwapo tutataka kufanikiwa zaidi kama tutajadili haya yote, mafanikio na zile changamoto kwa uwazi zaidi. Lakini pamoja na hiyo, ninaomba nitumie nafasi hii kuagiza mambo yafuatayo. Kwanza, tumieni mkutano huu kutafakari kwa kina na kwa namna gani tunaweza kupata mafanikio zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Na kupitia mkutano huu pia jaribuni kutafakari kwa kutumia weledi mkubwa, lakini pia angalieni majukumu ya kila kurugenzi, tengo na jinsi yanayotekeleza majukumu yao kuanzia ngazi, mnapotekeleza majukumu yenu kuanzia ngazi ya makao makuu, ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya, na kuona namna ambavyo mnaweza mkafanya mabadiliko hayo ambayo yanaweza kusaidia. Tena itakuwa afya zaidi iwapo kurugenzi na vitengo itapokea maoni dhidi ya utendaji wake kwa mtazamo chanya kwa madhumuni ya kuboresha utendaji. Mimi ningetamani hapa pia msemane, mtumie fursa hii pia kusemana, sio kukingiana vifua. Lakini pili, katika ulimwengu wa sasa wa matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa uhalifu, utekelezaji wa uhalifu, lakini pia kufanya kazi za uchunguzi hasa zile za kiintelijensia, uelimishaji na utoaji wa huduma nyingine kwa umma, tafakarini ni nini au wapi mboreshe ndani ya TAKUKURU. Tatu na mwisho, japo si kwa muhimu, jadilini changamoto zinazowakabili ndani na nje ya taasisi kwa uwazi na kwa madhumuni ya kujenga na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa ili kuzipatia suluhu na mwafaka. Maana changamoto ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Swala ni je, tunazikabili vipi ili kuzitumia changamoto hizi kwa fursa na kusonga mbele katika utendaji wetu. Aidha, tukumbuke Watanzania zaidi ya milioni 61 huko nje wanategemea mwongozo wa TAKUKURU katika kuwashirikisha kuzuia na kupambana na rushwa ili pamoja na pamoja tuweze kushinda mapambano haya. Mheshimiwa viongozi wa TAKUKURU na ndugu zangu wageni waalikwa, mtakubaliana kwamba mjadala wa safari hii, wakati tulipokuwa tunajadili bungeni ripoti ya CAG, ulikuwa na sura ya tofauti sana. Hayakuzungumzwa maneno ambayo nimezoea kuyasikia mimi na vipindi vinne bungeni. Safari hii ilijikita kwenye chombo hiki cha enforcement. Kwa hiyo wananchi huko wameijua TAKUKURU, na ushahidi ni wawakilishi wao wanaposema juu ya TAKUKURU. Ilikuwa ni fursa ngumu kwangu kuelezea juu ya mafanikio na hatua ambazo TAKUKURU imefanya, kwa sababu hatujazisema kwa uwazi na pengine hatuonekani kuburuza watu mahakamani. TAKUKURU ipo, lakini pengine kwenye uburuzaji watu mahakamani haionekani sana. Iko haja ya kujadili na hili kwamba je, ili TAKUKURU ionekane inafanya wajibu wake wa enforcement, lazima tuonekane tunaburuza watu mahakamani badala ya kujifanya kwa chombo cha intelijensia, chombo cha uchunguzi, halafu mnajificha.
Hapa napo ningetamani mpajadili. Hatuonekani, kazi tumefanya kubwa, lakini hatuonekani. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kumaliza niseme neno. Mimi na wewe tumeruhusu rushwa kutokea au kufanyika na kuleta madhara kwa watu na kwa maendeleo ya taifa letu. Mimi na wewe tumeathirika na rushwa kwa kujua au kwa kutokujua. Tushirikiane sote kuzuia na kupinga rushwa ili isiwaathiri watoto na wajukuu zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na baada ya kusema haya, naomba sasa nitamke kuwa mkutano wa mwaka wa viongozi wa TAKUKURU wa mwaka 2023 umefunguliwa rasmi, na ninawatakia mkutano mwema na Mungu awabariki na kuwalinda. Asanteni sana.